Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd.
Narudia al-adabu tasi an yuqallila naumahu ma lam yalhaqhu dararun fi badanihi wa dhihnihi. Mwanafunzi katika adabu za kutafuta ilmu ni kupunguza usingizi wake. An yuqallila naumahu ni kupunguza usingizi wake, ma lam yalhaqhu dararun, muda wa kwamba hayatampata madhara. Ma lam yalhaqhu dararun fi badanihi wa dhihnihi, muda wa kwamba hayatampata madhara katika mwili wake na akili yake. Apunguze usingizi ikiwa hatapata madhara ya mwili wake na akili yake. Wala yazidu fi naumihi fil yawmi wal layla ala 8 saat, asizidishe kulala mchana na usiku zaidi ya masaa 8. Wa huwa thuluthu zamani, hii ni theluthi ya zama, asizidishe zaidi ya masaa 8. Fa in ihtamala haluhu aqalla minha faala, hali yake ikiweza uchache wa masaa hayo 8 afanye hivyo, alale chini ya masaa 8, masaa 5, masaa 6, masaa 7, kwa ajili ya kufanya mudhakara na kuhifadhi masomo yake. Asiupe nafasi mwili wake kulala mpaka akamaliza mchana mzima analala, usiku mzima analala, asifanye hivyo. Qala wala ba'sa an yuriha nafsahu wa qalbahu wa dhihnahu wa basarahu, si vibaya mwanafunzi kuipumzisha nafsi yake na moyo wake na akili yake na macho yake. Wala basa, sio vibaya mwanafunzi an yuriha nafsahu, kuipumzisha nafsi yake, wa qalbahu, na moyo wake, wa dhihnahu, na akili yake, wa basarahu, na macho yake. Idha kalla shay'un min dhalik au dha'ufa, kikichoka kitu katika hivyo au kikidhoofika, kikichoka kitu katika hivyo, moyo unachoka, akili inachoka, macho yanachoka, kuangalia kitabu mchana mzima usiku mzima, macho yanachoka, lakini pia akili inachoka. Kwa ikitokea hivyo, sio vibaya mtu kupumzisha nafsi yake. Afanye nini? Bitanazzuri, kwa kupumzika, wa tafarrujin fil mustanzahat, kutafarraj katika sehemu za kupumzikia watu. Sehemu za kupumzikia watu sio sehemu chafu chafu, kwenda beach. Sio kwenda beach kwamba ndio unapumzisha akili, hapana. Beach kule kuna maasi, beach kule kuna maasi, watu wako tuputupu. Uambie mwanafunzi utoke hapo ende kule, si kuitwa nini huko, si zaitwa nini zile mzizo zile voroziza, si zaitwa nini, hakuna kwenda huko, ni sehemu chafu, ni sehemu chafu. Sawa, eh? Bihaithu yaudu ila hali, apumzike kiasi cha kuirudisha ile hali yake katika ile hali ilivyo. Wala yudhayi'u alayhi zamanahu, asipoteze muda wake bure, asipoteze muda wake bure, usiku mzima mchana mzima yuko kwenye sehemu hizo za mapumziko tu, la. Wala ba'sa bimuanati almashi wa riyadhati albadani bihi, pia sio vibaya kusumbua ile kutembea kidogo na kuupa riadha mwili, kuupa mazoezi mwili sio vibaya. Faqad qila innahu yun'ishu alharara, hayo mazoezi riyadhatul badan na mashi kutembea, yun'ishu alharara, kuna harikisha lile harara la mwili, wayudhibu fudhul alakhlaq, kuna yayusha zile fudhul, zile ziada za mchanganyiko wa vyakula vinayayushwa na ile kutembea tembea kidogo na riadha za mwili. Wayunashitu albadan, pia huupa uchangamfu mwili. Riadha, kutembea, mwili unapata uchangamfu, unakuwa na nashati. Ni katika jumla ya kupumzisha akili na kupumzisha macho na kuangalia vitabu. Wala ba'sa bilwati alhalali idha ihtaja ilayhi, si vibaya wati wa halal, jimaa ile ya halali akiihitajia. Hii ni kwa wale waliooa, hii ni kwa wale waliooa. Si vibaya kupumzisha akili kwa jimaa ile ya halali kama ana mke wa halali, idha ihtaja ilayhi, akihitajia jambo hilo. Faqad qala al-atibau bi annahu yujaffifu al-fudul, Madaktari wanasema ile jimaa ya halali, jimaa ya halali inakausha zile fudhul zilizo katika mwili, vile vyakula au vitu ambavyo havihitajiki katika mwili vinakaushwa na kitendo kile. Wayunashitu, pia hutia uchangamfu. Wayusafi dhihna, na husafisha akili kile kitendo kile cha halali. Idha kana inda alhaja bi'tidal, lakini ikiwa katika haja hiyo, lakini bi'tidal, kwa usawa, asizidishe pia kitendo kile, sawa pamoja kwamba ni halali, lakini pia asizidishe. Mchana mzima yuko pale tu, siku mzima yuko pale tu. Ndio anasema hapa Shekhe, wayuhdharu kathratahu hadhara aladui. Unaona, inahadharishwa wingi wake kitendo hicho kama tahadhari ya adui. Kama unavyomwogopa adui, pia ogopa kukithirisha kile kitendo cha ndoa. Ogopa sana kitendo, usikithirishe hata kama ni halali yako. Fa innahu kama qil ma'ul hayati yusabbu fil arham, kama ilivyosema maji ya uhai yanamiminwa katika mfuko wa uzazi. Ma'ul hayati yusabbu fil arham, na wala arham ile haijai. Usione kwamba ukifanya mchana mzima utajaza pale, hujazi. Kwa hiyo hakuna haja hiyo, mchana mzima utajiumiza bure. Maul hayati yusabbu fil arham yudhifu samaa wal basar, hudhoofisha masikio, hudhoofisha macho, wal asaba na mishipa, wal harara wal hadhma, na ile mashine ya kusagia chakula, wa ghaira dhalika min al maradhi radia, na mengineo katika maradhi mabaya yanasababishwa na kukithirisha kile kitendo. Walmuhaqiqun min al-atibba, na wale wahakiki katika madaktari, yarauna anna tarkahu aula, wanaona kwamba kuacha kitendo kile ni aula, illa lidharura, isipokuwa kwa dharura hiyo ya kujipumzisha mara nyingine, au istishfa, au kutaka kujiponesha na kitu fulani. Wa biljumla fala basa an yuriha nafsahu idha khafa malala, kwa ujumla sio vibaya mwanafunzi kuipumzisha nafsi yake akiogopa hiyo kuchoka. Wakana baadhi akabiri ulama, na walikuwa baadhi ya wakubwa maulama, yajmau ashabahu fi baadhi amakin tanazzuhi fi baadhi ayami sana, wakikusanya wale wafuasi wao katika baadhi ya sehemu za mapumziko katika baadhi ya siku za mwaka. Wayatamazahuna bima la dharara alaihim fi dinin wala irdin, wanafanyana mzaha katika mambo ambayo hayana madhara kwao katika dini wala katika heshima. Na hapa tunachukua pia faida nyingine hapa aliposema si vibaya aljimau alhalal au watu alhalal. Mtu mwanafunzi kama hajaoa ajiepushe, mwanafunzi kama hajaoa ajiepushe kula kujiepusha na kitendo cha istimna. Kitendo cha istimna ajiepushe mwanafunzi na kitendo hicho kama hajaoa, kama wanavyoita nikahul yadi, na nielewa al-adatu sirriya. Hamjafahamu? Hamjafahamu au mwajitia hamjafahamu? Kujiepusha na kitendo hicho, mwanafunzi anatakiwa ajiepushe na al-ada sirriya, kwa sababu inadhoofisha ule uume wake, inasababisha baadhi ya matatizo. Mara kwa mara inatokea kuwashwa washwa katika ile uume wake, mara mara inatokea kutoka vitu ambavyo havieleweki, ifrazati zinatoka katika ile uume wake kwa sababu ya kutumia ile al-adatu sirriya au nikahu liyad. Kwa mwanafunzi anatakiwa ajiepushe, afanye subra. Mara kwa mara anasema as-sawm. Mtume ameweka tiba kwa wale ambao hawana uwezo wa kuoa, ameweka tiba nzuri sana. Faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Wanasema wale wataalamu, vijana wa kiume wa kivulana wanafanya sana hii kitendo hiki kuliko wasichana ambao hawajaolewa. Wasichana ambao hawajaolewa wanajizuia zaidi na kitendo kile kuliko wavulana ambao hawajaoa. Hamjafahamu? Wavulana ambao hawajaoa wanatumia sana hiyo al-adatu sirriya, kujipulipuli. Wacheni. Kama mtu ana ada hiyo anajiumiza mwenyewe, anajidhuru mwenyewe. Mpaka wakati wa kuoa atajiona kwamba do, haya hawezi tena. Kwa sababu gani? Alikuwa kule akifanya hivyo. Kwa msichafue vyoo jamaa. Al-ashir, adabu ya 10, An yatruka al-ishra, awache mtengamano mbaya, kuchanganyikana na watu, kuchanganyikana na watu. An yatruka al-ishra, awache kuchanganyikana na watu mwanafunzi. Fa inna tarkaha min ahammi ma yanbaghi li talibi ilmi, kuacha jambo hilo la mchanganyiko na watu waovu ni katika mambo muhimu yanayotakikana kwa mwanafunzi. Wala siyama li ghairi aljinsi, hasa hasa wale watu ambao si katika jinsi yake. Wa hususan liman kathura laibuhu, hasa hasa kwa wale ambao wamekithiri mchezo yao. Wa qallat fikratuhu, fikra zao ni chache. Fa inna tibaa sarraqa, kwani tabia zinaiba, tabia zinaiba kwa wengine. Kwa mtu asichanganyikane na watu ambao si wanafunzi wenzake, watu waovu asichanganyikane nao, hasa hasa wale watu wanaopenda michezo sana. Fa inna tibaa sarraqa wa afatul ishra dhaya'ul umri bighairi faida, maafa ya mchanganyiko huo wa watu ni kupoteza umri, kupotea umri bila faida yoyote. Wa dhahabu almali wal irdi, pia kuondoka mali, kupotea mali na heshima. In kanat lighairi ahlihi, ikiwa ishra hiyo mchanganyiko huo ni kwa isiyokuwa ahli zake. Wa dhahabu dini in kanat lighairi ahlihi, pia ni kuondoka kwa dini ikiwa mchanganyiko huo lighairi ahlihi, si kwa watu wa dini. Walladhi yanbaghi litalibi ilmi alla yukhalita illa man yufiduhu au yastafidu minhu, linalotakikana kwa mwanafunzi asichanganyikane na isipokuwa na mtu ambaye yufiduhu, atampa faida, au yastafidu minhu, au yeye atapata faida kwa mtu huyo. Ima wewe utampa faida za kielimu au wewe utachukua faida kwake. Kama ruwiya ani nabii sallam, wa hadha alhadithu laysa bisahih, ukhdu aliman au mutaalliman wala takuni thalitha fatahlika. Ukhdu aliman, kuwa ni alim mwanachuoni, au mutaalliman au mwanafunzi, wala takuni thalitha, usiwe ni mtu wa tatu, fatahlika, ukaangamia. Athalitha man huwa aljahil, mjinga ambaye karihul ilmi, mwenye kuchukia ilmu. Usiwe katika huo mtu wa tatu ambaye ni mjinga anachukia ilmu. Fa in sharaa au taarradha lisuhbati man yadhi'u umruhu ma'ahu wala yufiduhu wala yastafidu minhu wala yu'inuhu ala ma huwa bisadadihi falyatalattaf fi qat'i ishratihi min awwali al-amri, akianza au akiingilia kusuhubiana na mtu ambaye umri wake unapotea pamoja na mtu huyo, wala yufidu, wala hampi faida, wala yastafidu minhu, wala yeye hachukui faida kwa mtu huyo, wala yuinuhu ala ma huwa bisadadihi, wala hamsaidii katika hili jambo alilonalo la kutafuta ilmu. Falyatalattaf fi qat'i ishratihi min awwali al-amri, afanye upole kukata kusuhubiana naye mwanzo tu wa jambo lake, kabla tamakkuniha, kabla ya kummakinisha hiyo kusuhubiana naye na mtengamano naye, asimmakinishe akawa naye. Fa innal umura idha tamakkanat asurat izalatuha, kwani mambo yakishamakinika ni uzito kuyaondosha. Wa min aljari ala alsinati alfuqaha, na katika maneno yanayopita katika ndimi za wanaovyuoni wa fiqhi, addafu ashalu min arrafi, kuzuia ni sahala zaidi kuliko kuondosha. Addafu ashalu min arrafi, kuzuia ni sahali zaidi kuliko kuondosha baada ya jambo kukupata. Fa in ihtaja ila man yashabuhu, akihitajia mtu awe na usuhuba naye, falyakun sahiban salihan dayinan taqiyan wari'an zakiya, na awe ni sahib mwema, awe sahibu yake ni mtu mwema, mtu mwenye dini, mtu mwenye takwa, mtu wari, mwenye kujichunga na haramu, mtu zakia, ni mtu safi, kathira alkhair, mwingi wa kheri, qalila shari, mchache wa shari, hasana almudara, mzuri wa mtengamano, qalila almumara, mchache wa mambo ya ubishi na kushindana. Inna siyadhakarahu, akisahau humkumbusha, wa in dhakara aanahu, akikumbuka humsaidia, wa in ihtaja wasahu, akihitajia jambo humsaidia.
Wa in dhajira sabbarahu, akikasirika humsubirisha, humpa dawa ya subra. Wa mimma yurwa an Ali radhiyallahu anhu, fala tashab akhal jahli wa iyyaka wa iyyahu fakam min jahilin arda haliman hina wakhahu yuqasu almar'u bilmar'i idha ma huwa ma shahu. Usisuhubiane na ndugu ambaye ni mjinga. Wa iyyaka wa iyyahu, tahadhari wewe na yeye, tahadhari wewe na yeye. Fakam min jahilin arda haliman, majahili wangapi waliwaangamiza watu halim au mtu halim, mtu mpole, hina wakhahu, wakati aliposuhubiana naye akamfanya ni ndugu yake. Yuqasu almar'u bilmar'i, mtu hukisiwa kwa mtu mwingine, hufananishwa mtu na mtu mwingine, idha ma huwa mashahu, akitembea naye. Walibadhihim inna akha sidqa man kana ma'aka wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha riba wa man idha raibu zamanin sada'ak shattata shamla nafsihi liyajma'ak. Inna akhaka as-sidq, ndugu yako ni ukweli, wa kweli ni yule aliye pamoja na wewe. Wa man yadhurru nafsahu liyanfa'aka, na yule ambaye anaidhuru nafsi yake ili akupe manufaa wewe. Wa man idha raibu zamanin sadaq, na rafiki ni yule ambaye idha raibu zamanin sadaq, ikiwa misiba ya zama imekukumba au imekuzuia, shattata shamla nafsihi liyajma'ak, kufarikisha shamla nafsihi yaliyojikusanyia katika nafsi yake, liyajmaaka, ili akukusanye wewe. Shattata shamla nafsihi liyajmaaka. Kwa hiyo muhimu ni kutafuta marafiki wazuri wenzako, wanafunzi wenzako. Wewe unampa faida na yeye anakupa faida, yeye anakusikiliza mahfudhat na wewe unamsikiliza, mnadhakiri pamoja, wa hakadha. Wanafunzi marafiki wao ni marafiki, ni wanafunzi wenzao na walimu wao ndio masahibu zao, sio kutafuta marafiki wanaofanya mambo ya mipira kila siku wa Manchester, si Japan, si nini, kuzungumza mambo ya maboli maboli, leo ni Japan, leo na si Morocco, leo ni China, si na wapi na England. Hana maana yoyote, hana faida yoyote katika talabu ilmi. Fanasalu Mola subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.